So from today, be a prophet of your life. David, the book of Psalms 118, if I'm not sorry, verse 17, he prophesied for his life. Alitabiria maisha yake. Hallelujah. He prophesied for his life. Naweza tuwekea Psalms. Prophesy for your life. Nikupe kibarua 30 seconds, inua mikono yako juu, wa kulia tu, one hand. Usiombe, prophesy for your life. Usiombe, usiitishe kitu, prophesy for your life. Aya, si nataka kusikia sauti watu wakitabiria maisha yao. Prophesy for your life. Prophesy. Prophesy for your, na usiangalie mtu mwingine na usisikie vile anatabiri. Wewe tabiria maisha yako, kila mtu atabiria maisha yake. Prophesy for your own life. Be a prophet of your life. Be a prophet of your life for that seconds. Amen. Amen. Hallelujah. Have you prophesied for your life? Every morning ukiamka, ongelesha maisha yako. Lakini kuna watu wanajidharau sana. Mimi nakaa vibaya. Eh? Kuna wengine huko kwetu wanaombanga vibaya. Ni hana tiria nakaa mchanga. Ukisikia akiomba na Kikuyu mpaka unasikia kumchekelea. Anajidharau. Na leo mchana tu kuna kitu tumesoma ya maana sana. Wale walikuwa mchana. Tulisema nini? Lunch hour. Tulisema nini? Ulikuwa hapa. Tulisema nini? Eh? Kutawala. We are the image. We have been created in the image and likeness of. Na tukasema wale watu wanono na wale wembamba, wale warefu kama mimi na wale wafupi, wale weusi na wale brown wanakaa Mungu. Sister, Mungu ni mzungu ama ni Mwafrika? We, mnaonaga Mungu kama ni anatoka Marekani ama ni mweusi? None of the above. Mungu anakaa kama wewe, anakaa kama mzungu. Bwana asifiwe. So from today ukiona mtu ako na pua kubwa, jua anakaa Mungu, acha kuchekelea mtu. Tu mtu ako na pua kama ya mzungu wa Italy. Inafika hapa. Hata huyu mtu ananusanga vitu zikiwa mbali. No, anakaa Mungu. Hallelujah. God is neither white nor black. Bwana asifiwe. So tumeumbwa na mfano wa Mungu. Na Mungu akasema amemuumba kwa rank ya mbinguni, mwanadamu ako chini ya malaika na kidogo sana. So amepewa dominion. So you have also been given dominion over your life. Ndugu, hautuwekei? Imekwama. Nashangaa nimekupa break lakini hazikuji. Bwana asifiwe. God has given. Microphone moja ikuje hapa. Tusomee Psalms 118 verse 17. Tutasoma leo hivyo. Hiyo ikikwama tuko na hard copies ziko hapa. So from today ukiamuka, alafu unaringa kidogo. Hallelujah. Unaringia maisha yako kidogo. Kidogo. Hujapea microphone? Peana hapa, nimesema hapa. Psalm 118 verse 17. Uone vile Daudi alitabiria maisha yake.
The Bible says, I shall not die,
The Bible says, I shall not, hiyo ni prophecy. I shall not die,
but I will live
but I will live
and recount the deeds of the Lord.
And recount the things of the Lord. Makofi kwa hiyo da. In situation, Daudi aliona kifo inakaribia maisha yake. Hello. Aliona the spirit of death was nearing his life. And he stood up and said, I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Hallelujah. Sema, I shall not die. Sema, I shall not die, but live and declare the things of the Lord in my Bwana asifiwe. Wamama wale wako hapa na mkono watoto, so nimekupa madaraka ya kutabiria mtoto yako. Hapana ita mtoto majina mbaya mbaya. Kule kwetu wamama wanakuanga na kisirani, wanatukana watoto sana. Siku hizi mambo imeanza kuishi, imeishaisha. Sikia mtoto mama ameamka hapo anaita mtoto, wa Njoroge, wewe ng'ombe, wewe ni ng'ombe. Majina mbaya mbaya, unaita mtoto ng'ombe, unamuita mbwa. Na ujui you are cursing the life of this young man. Enda kwa kitanda ya mtoto kama hajaamuka, kama hajaenda shule. My daughter, you shall go far. Mtoto yangu utaenda mbali. Ninaona ukiingia ndege, ukivuka mipaka, utabadilisha maisha ya watu wengi, utakuwa international. Kaombee hivyo, katabirie. Mpaka kasichana kakiwa shule unaona kana behave internationally. Haleluya. Juu kametabiriwa na mama yake. Lakini twingine hapa mtutabiri, mnatuonyesha vibaya. Mpaka akiulizwa swali na kizungu na mwalimu hakawezi kakajibu. Mpaka ka ngasho Kiswahili kidogo na Kikamba. Juu umekaombea vibaya, hujakabariki. By the way, I'm telling you, this is the reality. Watoto wenu wanafaa kuwa baraka kwa maisha yenu. Prophesy to them. Na wengine kule, wazee wengine wakikunywa pombe kwetu wanaambianga watoto, wewe hananyokwa. Yaani unakaa kama mama yako. Unashindwa kwani mama yake anakaa namna gani? I think wale watu wametoka Mlima Kenya hapa wanajua vile nasema. Wale wametoka Mount Kenya, area za Kikuyuni na Embu na Meru huko. They know what I'm saying. Wewe mamzee anakuja tu ameelewa, anaingia kwa boma. Haki staga. Wewe usiniongeleshe, unakaa kama mama yako. Anamtukana, anarani mtoto, anamuongelesha maneno mabaya. Huyo mtoto anakuwa mtu mkubwa, maisha yake inakaa mbaya because maisha yake ilikuwa cursed. But God has given you a weapon. A mouth is a weapon. Bwana asifiwe. A mouth is a weapon to prophesy for your life. Hey, Bwana asifiwe. A mouth is a great weapon to prophesy for your own life. David says, I shall not die. Kumaanisha alikuwa ameona kifo in the spiritual realm. Lakini akasema sitakufa, nimekataa. Nimekataa. Hallelujah. So prophesy for your life. Tabiria pia maisha yako, utaishi miaka mingi. Tabiria maisha yako, utatenda mambo makubwa. Mdomo ni kifaa cha maana sana. Na pia Biblia inasema mdomo, through the lips tutaweza kumpa Mungu sifa zetu. Bwana asifiwe. So Ezekiel was told by God, prophesy to the dry bones. The dry bones needed the prophecy of Ezekiel for them to come back alive again. Hallelujah. Ni hali yako gani inakaa ngumu sana? Hiyo hali unaona ni ngumu. Inahitaji the prophecy and the word of God for it to come back life again. Hiyo hali yako unaona imekufa, ni huduma imekufa. Uitabirie. Hallelujah. Some of you are preaching. Some of you, you are great intercessors. Your ministries have been buried. Zimezikwa. Mpaka sasa unajionanga ukifanya vitu vikubwa. Lakini when you wake up, you are just a mere person. And in you, God has put a very great gift. Wengine Mungu ameweka gift ya kuponya watu, lakini hata kuku zako zinakufa na uponyi. Zinakufa tu na unazika. Sema, I can see myself healing people. Oh my God. Na jana ulika kuku tatu. Sasa utaponya nani kama uponyi kuku zako? Na miujiza inaanzanga nyumbani. Haleluya. Inaanzanga wapi? Hapo nyumbani. Hata mimi niliponyanga mti ya kwetu nyumbani. Na hiyo kitu nimewambia hapa mara kadhaa. Hiyo mti ya avocado. Shosho yangu akikufa, I was in form 1. Ilikuwa imezaa matunda mingi sana. Mpaka ilibidi ikatwe huku chini, avocado zitolewe chini, ndio kaburi lichimbwe. But let me tell you, hiyo that was the last time hiyo mti kuzaa tena. Haikuzaa miaka mingi. Nimekuja nimemaliza shule nimeokoka. Jirani kwetu ni mwalimu wangu amenifunza primary, anaitwa Mrs. Kuria. Yake inazaa every season. Yetu haizai. I called three of my cousins nikamwambia no.
Hiyo sio kitu nomo. Shushu alikufa ile miaka yote nikihesabu, miaka imeisha 5. Jirani yake inazaa every season, yetu haizaangi. Kaambia kujeni, tukashikana. Tukaiongeresha. Hiyo season ilifuata, hiyo mti ilizaa. Niliongeresha. Mpaka saa hii inakuanga na matunda kila wakati. Ikiwa na matunda ile kubwa, iko na tungine tudogo, alafu iko na maua, inazaanga hivyo, inafuatanisha hivyo. Hakuna siku inakosa matunda mpaka saa hii. So wewe Mungu amekupa huduma kubwa sana, lakini unakaa kama paka, lakini ndani yako kuna simba. Ndani yako kuna simba, lakini unakaa kama kapaka tu. Unajua paka na simba zinafanana, kapaka ni kadogo, simba ni mkubwa. Bado na wewe unakaa kama paka, na God has given you the spirit of a lion. Ambia mwenzako rise up. Mwambie prophesy for your life. Bwana asifiwe. Ezekiel akaambiwa tabiria hii mifupa. Inahitaji tu prophecy. Turudi pale. Prophesy for these bones. Ilikuwa verse ngapi? Ni verse 3. Verse 4. Ndipo akaniambia itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hallelujah. You prophesy through the word of God. Prophecy zote must align by the word of God. Ndio prophecy yako iwe effective. Lazima ialign na neno la Mungu. Ezekiel akaambiwa sema hivi. Ndipo akaniambia itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. You hear that? Unasikia prophecy hiyo? Unasikia hiyo unabii? Nitatia, anasema hivi, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, kwa hii mifupa nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Some of your ministries zinahitaji pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu meaning it brings life. The breath of God brings forth life. Pumzi ya Mungu inaleta nini? Uhai. Ukisoma in the book of Genesis, hebu tunaweza soma hapo before tukuje hapa tena. 2 verse 7. Uone vile pumzi ya Mungu inaleta uhai katika maisha ya mwanadamu. The breath of God. The breath of God. In Hebrew we call it ruach. Sema ruach. Sema ruach. Hii inatamka kama Kijaruo. Ruach. Ruach inamaanisha ni pumzi ya Mungu that brings life. I remember Old Testament was written in Hebrew language. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mtu akawa kiumbe hai. Hallelujah. Without the breath of God in your life, you are dead. Bwana asifiwe. Huduma yako bila pumzi ya Mungu inahitaji pumzi ya Mungu. Unatuambia vile Mungu amekuita utarekodi nyimbo mingi sana, lakini wewe mwenyewe unaendaga kuimba ukiwa peke yako kwa nyumba, unasikia hapa hata hakuna kipawa cha uimbaji. Hatuacha ni test sasa hiyo kipawa. Unaimba, una record na simu, unafungulia, hiyo sauti si yangu, futa futa, ya. Na unasema vile utarecord nyimbo Nairobi, mpaka unaambiwa watu nimenunua nguo ya kurecord, mtaona kwa YouTube. Utaona kwa YouTube. Na tukikuuliza umeandika nyimbo ngapi kwa kitabu? Hakuna, lakini Mungu ameniambia I'll be a great artist. Hey. Na hakuna kitu umeandika. Hata mwenyewe wewe ukijirekodi na simu una doubt hiyo sauti. Hiyo sauti sio yangu. Hapa ni kuonewa na Saitani. Amenionea. Hiyo huduma inahitaji pumzi ya Mungu. Hallelujah. Inahitaji the breath of God. Turudi pale kwa Genesis 1:27. Before turudi hapo. Genesis 1:27. Tusome pamoja. We need the breath of God. Tunahitaji pumzi ya Mungu kwa maisha. Ambia mwenzako unahitaji pumzi ya Mungu. Mwambie you need the breath of God. Hallelujah. Bwana, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Unasikia?
Na hiyo kitu hata tumeona leo by the way. Man was created in the image of God and the likeness of God. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Huyu ametupeleka wapi? It was 2:7, sorry. 2:7, nime confuse 2:7. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi. Si mnaelewa hiyo? Kila mtu ameumbwa kutoka wapi? Na ndio tunaambiangwa tutarudi wapi? Nimekuambia usicheck. Sote tumetoka kwa the same material. Ni vile wengine Mungu aliona aliumba bila haraka wakakuwa warefu, wengine wafupi. Kama mimi Mungu aliniumba kama ametoka lunch bila haraka. Hii jamaa najua hata hakuna mahali pengine naenda akaniumba. Kuna wengine Mungu aliumba na haraka na ni wote ni viumbe za Mungu. Wewe unaona kama uliumbwa after lunch ama before lunch? Unaona kama uliumbwa aje? Juu kuna wakati Mungu alikuwa amechoka, sema huyu mtu ni mtoto wangu tu. Za mchanga. We are all the materials za hapa duniani. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona hata ukioga uko na towel mzuri sana na umeoga, hata ukijipanguza material inakuwa na uchafu. Ama hujaelewa hizi vitu? Hey, hii vitu mnaelewa, hii science mnaelewa? Hata ukioga na sabuni gani ndugu yangu, my sister, uwe na towel ya white ujipanguze, unashindwa uchafu imetoka wapi? Si ni material ya nini? Ya mavumbi. Hata kuna ndugu nimetembelea last week nyumbani, akahang towel hapo, nikamuuliza hiyo towel kwani ya rangi gani? Ilikuwanga ya white kitambo, sasa ni ya brown. Ndugu rafiki yangu sana, anaipianga simu kila siku hata nikiwa huku. Bwana asifiwe. Tu material ya nini? Yeah. So kuna watu waliumbwa na Mungu akiwa na haraka na wengine bila nini? Bila haraka. Ile kitu umefanya ukiwa na haraka haikuangi, unaonanga kuna si ni kweli? Hey, hii maneno mnaelewa jameni? Yes. So hii yote ni kazi ya Mungu. Mwanadamu akaumbwa kutoka mavumbini ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Unajua mtu aliumbwa, akaumbwa, akaumbwa, but that body was lifeless. It was lifeless, imelala chini. It needed the breath of God. Akapulizia, mtu akawa kiumbe hai. Alipopata pumzi ya Mungu akasimama, akawa kiumbe kilicho hai. So when Ezekiel anaambiwa na Mungu itabirie ndio pumzi ije kwa hii mifupa, God is telling Ezekiel, I need these bones to come back life again. Hallelujah. Even there is part of your life, part of your ministry ambayo inahitaji the breath of God. Mwanadamu akipata pumzi ya Mungu anapata uhai. Hiyo huduma ikipata pumzi ya Mungu inapata uhai. Hello? Uliza mwenzako, ni huduma yako gani nataka pumzi? Amesema ni gani? Yeah? Bwana sifiwe. Kama Mungu amekuita as a preacher, evangelist, apostle, mtu anaanza kufanya practice peke yake, akiwa peke yake. Yes. Lydia, usingoje mpaka ile siku utaitwa kuhubiri hapa. Wakati watu wameenda nyumbani, kumbe baki peke yako. Jifanye una hiyo vitu na assume ni watu. Unaanza kuzihubiria na unaziambia leo we are reading from the book of James chapter 5 verse 17. Unazihubiria, mnasikia, unazihubiria hivyo. Ile siku huduma itaanza kufanya kazi, umefanya practice. Unanisikia vizuri? Sio kusema mimi nakuanga na anointing. Na ngoja siku leo atanipea nafasi hivi. Hivi tu. Hata hakuna maina, hakuna kitu, ni watasikia anointing yangu.
Ile siku nitapata pewa nafasi hivi, alafu unapewa nafasi kwa microphone kama hii na unaonekana na watu wengi kwa kamera, unarekodiwa, unahubiri 6 minutes, unakaukiwa. Sema, Reverend, you can continue, you can continue. Unaonaje? Karo, unaonaje? Anza kufanya practice ukiwa nyumbani. Na kama Mungu amekuita kuhubiria wazungu, anza kupractice Kiingereza. Jione umeingia ndege, umeenda Marekani. Sasa uko kwa nyumba yako tu, unajua sasa ujinga kama hiyo mtu anafanya kama hakuna watu. Sasa watu wamefikiria kitu imefanya nini? Imeruka. Wakati watu wameenda umebaki peke yako, funga mlango. Sema good morning, praise the Lord. I'm so happy. Kama umeitwa, lakini kama sio wazungu achana Kiingereza. Sawa sawa. Tuseme Mungu amekuonyesha kwa maono utahubiri mwingi. Kiingereza ni ya nini? Ni ya nini? Tuongee ukweli. Mungu amekuonyesha utahubiri Kathonzweni na utafungua kanisa inaitwa Revival Miracle Center, Kathonzweni Center. Hapo unajifundisha Kikamba. Yes. Hallelujah. Yes. Unaanza kutafsiri moya ine hata wewe sana ngai. Ni mutangie ni notano wa Yesu. Unaanza hiyo kujifundisha. Hallelujah. Yes. Unajifundisha ile siku utapata microphone ama uitwe Kathonzweni, utahubiri na breakthrough kubwa sana. Unanielewa vizuri? You need the breath of God in your ministry. Hiyo ministry hata kama umefanyia kazi sana, it needs the breath of God. Hallelujah. Hiyo hali yako unaona kama ni ngumu sana, inahitaji pumzi ya Mungu. Mungu akamuumba mwanadamu, but it was a lifeless body. It needed the breath of God. Mungu akashika mtu akamweka pumzi kwa mapua. Mtu akasimama, akawa kiumbe kilicho hai. The same thing is God is telling Ezekiel. Mifupa hii inahitaji unabii. After prophecy, then comes the breath of God. Alafu utaona vile Mungu huwa anafanya kazi. Hallelujah. Tulikuwa tumefika verse ngapi? Ezekiel 37. Eh? Verse 5. Pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Tuanzie tena verse 5. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Unaona hali ya mifupa ambayo Biblia inasema ilikuwa mingi na ilikuwa mikavu sana, imekauka sana. But God is telling Ezekiel, it doesn't matter the situation of these bones, they need the breath of God to come back life again. Mifupa hii inahitaji just pumzi ya Mungu. Hiyo kazi ingine Roho Mtakatifu wa Bwana atafanya. Hello? Hey. The breath of God. Unakumbuka mahali Yesu alipea wanafunzi pumzi? John chapter 20 verse 22. New Testament sasa. Hii vitu mpaka iko in the New Testament. John chapter 20 verse 22. Yesu akapulizia wanafunzi the breath. The Bible says, and when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. By the way, hapa John 20, Yesu alikuwa anakaribia kuondoka. Unajua Bwana aliwapulizia hii Holy Spirit. This is a very good thing kuelewa. Yesu alikuwa anaondoka na wanafunzi hawa hawakuwa bado wamepokea Roho Mtakatifu. So walihitaji at least a certain power ya kuwa sustain mpaka Roho Mtakatifu awaajirie juu yao. So Yesu alijua anaondoka. Alipowaambia receive the Holy Spirit, it was to sustain them for those few days while they were waiting for Pentecost. Bwana asifiwe. So kama hao walihitaji the pumzi ya Mungu, you also need the breath of God in your life. You also need the breath of God in your ministry. That family of yours, it needs the breath of God. Hiyo biashara yako inahitaji pia pumzi ya Mungu. Unahitaji pumzi ya Mungu for you to live spiritually. Na usijarishwe na vile watu wanasema. So long as uko na mwito. Bwana asifiwe. So long as hata kama unasikia huduma yako ilianguka, mwenye haki huanguka mara 7 na anasimama na anaoga tena.
Hallelujah. Hata kama unaona huduma yako ilikufa na ikazikwa, I want to tell you, mifupa hii ilikuwa mifupa ya wanadamu waliokufa, ikawekwa kwa bonde na imekauka. But these bones, they needed the breath of God in them. Ezekiel, turudi pale Ezekiel. Nataka tumalize. Hii leo ni siku ya kwanza, tunafanya introduction. Hallelujah. Ezekiel. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, kwa hii mifupa nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Verse 6. Nitawekea mishipa nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtakuwa hai. Pumzi imerudiwa in that chapter around 3 or 4 times. Ndipo mtakapojua kuwa mimi ni Bwana. Verse 5, verse 6 and I think verse 9. Imerudia hiyo kitu. Verse 6, verse 5, 6, 9 and even 10. Imeongea juu ya pumzi ya Mungu. Hata Job 33 verse 4, we can read that. Job, Ayubu, tuone vile inasema juu ya pumzi. 33 verse 4. Job 33 verse 4, unaweza andika hiyo. We are almost 1 hour, tunaweza ndio tumalize. And he said to me, prophesy to the breath. Job 33 verse 4. Prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to the breath, thus says the Lord God. Eh? Job, Ayubu 33. Leo mtu wa mitambo ako chini kidogo. 33, Job Ayubu 33 verse ngapi? 4. Roho wa Mungu ameniumba. You see? Job anasema Roho wa Mungu amemuumba. Hiyo breath ya Mungu is the spirit of God. That breath of God is the spirit of God. Job anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa nini? Why? Tusome tena. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. My sister, my brother, you need the breath of God. Pumzi ya Mungu inaleta uhai. Hiyo hali yako inaonekana. Wengine mlikuwa mnaomba sana even for 3 hours, wengine 2 hours. You never pray. You need the breath of God. Some of you are fasting. Ungefunga hata siku tatu dry fasting, imekulemea. You need the breath of God. Wengine mlikuwa mnakuja kila ibada za revival. Wengine hata walikuwa wanakuja hapa hawakujangi. Why? I could see many people many years ago, siwaoni. Wengine wamefika mahali wamekuwa discouraged. Wengine wamekufa moyo. Tonight may the breath of God give you life again in Jesus' mighty name. Kwa ile upendo ulikuwa unapenda Mungu nayo, may God give you breath again. Hallelujah. Verse ngapi? Twende verse 7. Basi twende pale that 7 verse 7. Turudi pale Ezekiel. Basi nikatabiri kama nilivyoamuliwa. Si utatabiria maisha yako? Utatabiria maisha yako. Nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa natabiri, kukawa na sauti, sema sauti. Sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. You see the power of God. You see the power of God. Kitu cha kwanza kukawa na kelele. Kuna kelele nyingine, it is very holy and godly. Hello? Kuna kelele nyingine. The Bible says the book of Psalms 100 from verse 1. Enter into his gates with thanksgiving and praise. Kuna kelele Mungu huwa anazitaka. Ingieni marangoni mwake kwa shukurani na katika nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni yeye na kulisifu jina lake.
Hata kuna mahali ingine nasema make a joyful noise unto the Lord. There are some noise which are very good unto the Lord. Hello? Lakini sio ile kelele ya kukasirika. Bwana asifiwe. Ukikasirika, cool your tempers. Mungu anataka zile kelele za kumsifu. Hata unaweza kuwa unafua nguo, unalisifu jina la Bwana. Hiyo ni kelele Mungu anapenda. Lakini sio unafua unapigia watoto makelele. Mungu hapendi hiyo. Alafu mahali kuna makelele, Roho Mtakatifu hapendangi mahali kuna makelele. Unajua hivyo? Mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote. Kuna kelele Mungu hupendezwa nazo, lakini si ile kelele ya kukasirika, unagongeshana masahani nyumbani, korogoso. Hiyo Mungu hapendi. Mungu anapenda sifa, kelele ya kumpendeza. So when the prophecy came, Biblia inasema kukawa na kelele. Turudi pale, tunamalizia. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa ninatabiri, kukawa na sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasogeleana. Ilisogeleana aje? Uone the power of prophecy. The power of prophecy. Mifupa ilianza kutafutana. Kama ni mguu inatafuta joint. Hello? Kama ni joint inatafuta mkono. Kama ni mkono inatafuta kichwa. Inatafutana, ikiingiana, inaingiana. The power of prophecy. Miguu inaingiana, kichwa inaingiana, joint inaingiana, kifua inaingiana. Hey, mgongo inaingiana. Mifupa ikaanza kutafutana, ikaanza huku kumejaa ngori. Ikaanza kutafutana. Hey, hey, kelele. Ikiingiana. Pa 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 pa. Wanasema we can hear prophecy. We can hear the power of God in this valley. Na sasa Ezekiel anaona in the spirit vile mambo inafanyika. Kelele, mifupa, pa pa pa, ikaingiana. Verse 8. Nikatazama mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa na ngozi ikaifunika, lakini hapakuwepo pumzi ndani yake. After mifupa kushikana, mishipa ikaingia. Hey, after mishipa nini iliingia? Nyama zikaingia, zikaingia na ngozi ikafunika. Akakuwa sasa huyu ni mtu wa kawaida. Ile kitu amebakisha is the breath of God. Just a lifeless body, kama vile tumesoma in the book of Genesis 1 verse 7. Bwana asifiwe. Mifupa ikaingiana, mishipa ikakuja, ngozi ikafunika na nyama zikaingia. Ndipo aliponiambia utabirie upepo. Still bado kazi ya kutabiri haijaisha. Utabirie upepo, tabiri mwanadamu na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne, pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa ili wapate kuishi. Unaona hii watu walikuwa wameuawa, they were killed. Na vision zingine zenu zimeuawa. Vision zenu zingine zimefanya nini? Wengine mkiwa primary mliuliza ungetaka kuwa nini? Uliambia mwalimu unataka kuwa nini? I want to be a surgeon. How? I want to be a pilot. Na hata hujaiona hata kiwanja ya ndege mpaka saa hii. Na umekuwa mtu mzima. Ni kweli hata mwingine hamjui Jomo Kenyatta International iko wapi na Wilson Airport. Ndege unazionanga hapa za wanasiasa zikiwa juu. Oh my, I want to be a pilot. Sasa I want to be a pilot. Vision imeuawa, imezikwa. Wengine surgeon. Ile kitu napasuanga ni viazi nyumbani ukichonga viazi. Surgeon wa viazi nyumbani. And you wanted to be a surgeon 20 years ago. What happened? What happened? Oh, I want to be a lecturer. Paka kusaidia mtoto yako homework ni ngumu. Nataka kuwa lecturer. Kiuza mam, hii na hii plus ni wewe ukiona unaona giza, sielewi, unamrudishia mtoto. Lecturer mzima. Hello lecturer, Bwana asifiwe lecturer. Surgeons, Bwana asifiwe. Pilots, hallelujah. Visions zimefanya nini? There are some visions ambazo zimekuwa cut off, but there is still hope. Bwana asifiwe. There is still hope. Abraham was prophesied by God, you shall become the father of nations and kings will come from you. Na miaka ilizidi kusonga ya Abraham. Miaka ilisonga. Sara alizeeka mpaka tumbo la kupata watoto likaisha, likaharibika.
Akakuwa ni nyanya ya kawaida tu, anangoja Mungu arudi waende mbinguni na mzee wake. But the power of prophecy came in their lives and God resurrected them again. The vision was reborn. You can rebirth your vision again. Where there's no vision, people will perish. Hallelujah. Najua mliambiwa walimu ile kitu mnataka kuwa. Nataka kuambia, so long as you are breathing, you still have hope. Hii watu walikuwa wameuawa, they were killed. Walikuwa wameuawa. Na akaambiwa utabirie kuje pumzi iingie ndani yao waweze kuishi. These people maono yao bado hawakuwa wametimiza ile maono niliwaitia. They need the resurrection and the power of God to bring them back alive again. Na wengine hapa mnahitaji hivyo. Hii neno ni lako, si la Ezekiel. This world belongs to you. Utoke hapa ukijua my vision is resurrecting. Hallelujah. Unajua kuna watu walikuwa walikukatisha, walikuambia maneno wakakuua moyo. The word of God belongs to you. Hallelujah. Walikwambia wewe vile utaongeanga huwezi kuhubiria watu. I want to tell you, God can touch your voice again. Unanielewa vizuri? God can touch your voice again. Hivyo nikatabiri kama nilivyoamriwa. Utatabiria maisha yako alivyoniamuru, utatabiria maisha yako. Akatabiri kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikawaingia, wakawa hai na wakasimama. You see? Tukisoma tulianzia, tuliona nini kwa bonde? Mifupa haina uhai, haina hope. Wamekuwa watu na wakasimama, wakaanza kusimama, warefu, wafupi, watu wengi wakawa na hai, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. So these people were numerous, they were so many. Wakasimama kwa bonde. Mimi najua walisimama kwa bonde. Hiyo kelele it take place for like 10 minutes, ikaunganisha watu, mishipa ikaingiana, nyama zikaingia, ngozi ikafunika, alafu pumzi ikaingia, wakasimama kwa bonde. Wanaulizana, oh my God, kumbe hivyo ndivyo tulifanywa. Kumbe hata walikuwa naliniwa, lakini leo Mungu ameresurrect maisha yetu tena. Wanaambiana, haleluya. Wakaongea maneno ya tumaini. From here, ukitoka hapa usiongee negative things again, ongea maneno iliyo na tumaini. Unanisikia? Mtu akisema kumekauka, muondokee. Kumekauka kwake sio kwako. Ndio, hapana. Hii kumekauka, hata kupata shilingi 5 ni ngumu. Let me tell you, we live by faith. Tulisoma hivi Sunday. We do not live by sight. We walk and we live by faith. Elijah alikula nyama. Ni nyama gani alikuwa amenunua? Nyama na mkate analetewa na ndege asubuhi na jioni. Nyama gani alikuwa amenunua kwa butchery? Ati mtu wa butchery, nipimie hiyo, haina mfupa hapo. Hiyo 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 hiyo. Pimie. Hakuna. Elijah ameingia kwa cave, analetewa nyama na mkate na ni ndege anamletea. Na anakunywa maji. Hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Imani is our currency. Ikawa jeshi kubwa mno. Verse 11. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. So those bones represented the house of Israel. Mifupa hiyo ilisimamia nyumba ya Israeli. Mifupa hiyo ilisimamia maisha yako. Halo? Nyumba yote ya Israeli. Nao akasema, unaona vile watu wanaongeanga, vile nakwambia mambo ya kuongea. Nao wanasema mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka. Tumekatiliwa mbali. When you talk negative things in your life, presence ya Mungu inakuondokeaga. Ukiongea kushindwa, presence ya Mungu, Mungu hajuangi kushindwa. Mungu lugha yake ni ya imani. Ukiongea kushindwa, the presence of God departs from you. Hivyo ndivyo watu wa Israeli walikuwa wanaongea. So kumbe hii yote tunaona from verse 1, those bones represented the house of Israel. Vile wanaongeanga, tumaini letu limekatwa, our hope has been cut off. Hatuna maisha tena. Mifupa yetu hivyo watabirie na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Mungu anasema hiyo huduma yako imewekwa kwa kaburi, ataifunua tena aipe uhai mwingine. Yes. This is the message of you tonight. Huduma hii na ujumbe huu ulipelekwa kwa wana wa Israeli, waambie, you see that declaration, nitafungua makaburi yenu wana wa Israeli, mkule mlizikwa, na wengine mlizikwa, by the way, wengine mlizikwa. Unajua Mkristo anakuwa na maadui wengi sana. Hata juzi nilikuwa nyumbani, imagine niko nyumbani nimelala home kwetu, ninaona mama mchawi very well. Hiyo kitu ilinishtua sana. A witch ameingia kwa geti ya kule chini, amejifunika mpaka amevaa mask asijulikane. Bwana asifiwe. Ametembea na ameingia kwa boma yangu, amekuja kuroga. Nikajua hawa ndio wananipiganga hawa, na nilimjua hata kama alikuwa amejificha, the Spirit of God revealed unto me. Hivyo ndivyo tunazikangwa. Kuna watu mpaka wameandika majina yako na wanazika chini na watoto wako. Na ninaambianga watu, ukiwa na mtoto mdogo, watu walikuja hapo, usitolee watu mtoto mdogo. Waambie daktari alisema asionekane for now. Daktari alisema asionekane. Yes. Juu utatolea watu mtoto atarogwa hapo. Unaanza hospitali Lydia, end month mshahara yako yote unapeleka hospitali. Na hivi shetani zinakuanga funny. Wakati hauna mshahara mtoto ako sawa. Ikaribia anaanza mtoto anaanza kufungana macho akikohoa. Unakapeleka hospitali. Wakati kamekula pesa yote kanafungua macho na kaanza kucheka. Nacheka hii. End month tena kanakohoa tena. Kumbe katoto kaliambiwa huyu pesa huyu sio simama. Na kuna watu hiyo. Kuna vitu pesa ikikuja inaendanga mahali ya kusaidia. Ndio hiyo kwa chemist. Yaani unaingia kwa chemist 7,000 unaacha kwa chemist. Hiyo 7,000 ungeenda mnanunua nyama na mzee na watoto. Unawanunulia nyama na unga za chapati, unawakorogea, unawekea mpaka marenge kwa chapati. Mnaekanga chapati marenge ama mwekangi? Na nduma inakangwa mpaka nduma. Mpaka mzee akikula mbili anatoa jasho peke yake hivi. Juu ameshiba. Lakini sasa shetani ana make sure pesa yenu haitawasaidia. Mpaka kununua nguo mpya inakuwa ni shida. Si ati hauna pesa, no. Your money has been directed to something else. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. You need to enjoy the sweat of your hard labor. You need to enjoy. Naambianga watu ukipata mshahara, ukipata pesa yako, jirudishie shukrani. Wakati mwingine hata usibebe hata hiyo katoto kako kadogo, kaacha kazi. Enda mahali na uzime simu. Nyinyi hamjui maneno. Kazi yako ni kujifinya, kujifinya na maisha yako imehesabiwa hapa duniani machache. Unajifinya tu. Na utakaa miaka 100. Miaka 100 ni miaka kidogo sana. Na mbinguni hakuna chips na kuku. Halo? Mbinguni hakuna kachumbari. Wewe unapata pesa na unaendelea kukonda ati ni kusave. Endelea kusave. Utakufa itakuliwa na watu wengine. Nataka kununua shamba. Mungu amenipa neema ya kununua mashamba. Wewe unanunua shamba na tumbo imeingia ndani. Acha mchezo. Faa kutandikwa wewe. Mtu unatishanga, kuna mapepo zinahitaji kutishwa. Enda kwa hoteli. Sema ex waiter. Kuna chips na kuku nusu dry na soda ya Fanta ile kubwa na sausage kama tatu na smoky mbili. Na unavaa miwani nyeusi, unatisha masaitani. Na unaekelea miguu namna hii. Na hiyo mtu akurangi haraka, pole pole. Ni pesa ngapi? 3,000. Okay. 1 2 3, sawa, asante. Na jioni neno naambia family imetoka maombi, nimeombea sana. Yes. Na unajua hapa, alafu naambia leo sina neema ya kukula, naomba tu takula kesho asubuhi. Si ni vizuri? Yes. Sasa umejifinya, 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 umejiachilia. Ah, no, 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 don't do that. Kuna pepo hazihitaji maombi, zinahitaji kutishwa. Action. Hello. Sasa kama pepo inakukulia 10,000, ile siku umeifukuza imeenda, mbona usikule 2,000? Tell me the truth. Pepo imenyonya pesa yako.
Mungu amekufanyia muujiza, ameleta uhai. Pepo imeondoka na wewe unazidi kujifinya. Niĩ ndingĩtĩkĩra, siwezi nikakubali vitu kama hiyo. Kuna mapepo inahitaji kutishwa kwa jina la, haihitaji maombi na hata usifunge, unaitisha na action. Hello, ambia mwenzako action. Unanielewa vizuri? Yes. Wana wa Israeli walikuwa nasema vile tumaini lao limekatwa, maisha yao haina mwanzo, haina mwisho, imejaa giza. They needed a prophecy from Ezekiel. Bwana asifiwe. Akawaambia hivi, msionge mambo ya kushindwa tena, na hiyo makaburi mlizikwa huko huko, mimi nitawatoa, nitawatoa. Hata kuna wengine mtaanza kutoroka kwa makaburi wiki hii. Yes, wiki hii mtatoroka kwa makaburi hii wiki. Kaburi hilo walikuweka, God shall resurrect you again. Wengine mtaanza kuona revival kwa maisha. This word is your word tonight in Jesus name. Hata nisipokuombea, neno hili ni neno lako, ulipokee na mikono yote miwili. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa, tutafufuka. Nitawarudisha tena. Turudi verse 12 ndio tumalize. Verse 12. Hivyo watabirie na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. 13. So Mungu anasema atakurudisha mahali pako. In your original purpose, God will return you back to your original purpose. Hallelujah. Hiyo huduma ilikatwa. Ukakufa moyo. Hata mimi nimefika mahali nikakufa moyo. Nikakufa moyo. Bwana asifiwe. But we all need the grace of God. We all need the redemption of God. Tunahitaji pumzi ya Mungu usiku na mchana. Ndipo nyinyi watu wangu mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo. 14, tumalizie 14. Natia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. How many want this spirit of God for them to live back again? You need the spirit of God for your gifts to resurrect and live again. Nami nitawakalisha katika nchi yenu yenyewe, ndipo mtakapojua kwamba mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri. Hiyo wakati wetu umeisha, tusimame kwa miguu. Our time has gone. Alafu kesho situjaribu tuingie mapema. Situjaribu tuingie mapema. Ndio tusubiri na haraka, tuwe na hii ni kwambie ni revival, sio Sunday service. Bwana asifiwe. Ukifika mapema tutakuwa na wakati mwingi wa kuwahubiria. And I know our daddy, our reverend will be back by tomorrow, atakuwa area. So tuta.